Hizi ni simulizi za Beach Boy. Nafikiri naanza kukudonolea simulizi moja baada ya nyingine, mambo wanayopitia nyakati za usiku wakiwa eneo hili la ufukwe wa Coco hapa hapa jijini Dar es Salaam. Acha nikapata simulizi nyingine kutoka kwa swaiba wangu mwingine ambaye ni Beach Boy na yeye anaendesha shughuli zake eneo hili. Swaiba, mambo vipi?
Swali bwana.
Uko vizuri?
Kama kawaida.
Umetulia mwenyewe?
Yes, Kinyamwezi, yeah.
Wakula upepo. Bwana, naye tusimulie changamoto unazopitia wakati wa usiku ukiwa eneo hili la Coco ni zipi?
Bana, kwa jina mimi naitwa Buniamini Juma almaarufu Saidi aka Mali ya Mungu.
Hatari. Bahari ya Mungu.
Mali ya Mungu.
Mali ya Mungu.
Yeah.
Sawa sawa.
Yes.
Ehe.
Mimi kuna matukio mengi sana ambayo watu wengi waliokuja sasa hivi kipindi cha kati hichi hawajakuta wakati bichi ilikuwa kwenye machaka. Kipindi hicho ndio kuna vitisho vikubwa. Kuna vibwengu, kuna miti mikubwa, lakini yote sasa hivi imeisha hiyo kwa sababu imeshakuwa peupe baharini.
Okay.
Sasa hivi hamna vitisho, mtu anaweza kuja muda wowote na wakati wowote bila kutana na kitu chochote.
Una muda gani tangu uanze kutoa shughuli za huku beach kama beach boy?
Hapa kama beach boy na miaka 24 baharini peke yake.
Du. Bwana bwana.
Nimekuja janja mpaka nimezeekea hapa hapa.
Hatari hatari.
Yes.
Unaendesha familia yako na nini?
Ya kupitia bahari.
Na wewe hebu tuambie, katika kipindi chako cha miaka 24 ni tukio gani ambalo ulikutana nao huwezi kulisahau?
Mimi na matukio kama matatu.
Asante. Ehe, la kwanza.
La kwanza kuponyeka mimi mwenyewe kufa.
Ilikuwaje?
Kuna kipindi mwaka 2004. 2004 ilikuwa kuna mvua mvua nyingi zinapiga piga, maradi ya kawaida. Sasa tulikuwa na wanangu, tulikuwa tupo bandani kama kawaida tunafanya shughuli zetu. Naandaa msosi nini, kwa sababu kipindi kile ndio mwanzoni bado watu sio wengi, mpaka saa 10 ndio watu wanakuja fukwe. Kipindi hicho sio asubuhi unakuta watu wanafanya mazoezi. Mazoezi watu wanakimbia juu tu na barabara yenyewe ilikuwa moja. Sasa wakati tumetulia na wanangu tunafanya mchakato, tunaandaa mazingira nini ya biashara zetu. Katokea mtu mmoja bwana, mama mdogo mzuri tu saizi ya kati. Sio bwana. Kanambia, kaka samani, unaweza kunipeleka baharini? Fresh twenzetu, utanipa shilingi ngapi? Kanambia, kakangu mimi hapa nimekuja na 5,000. Na katika 5,000 hiyo hiyo ni nauli naitegemea hapa hapa. Akamwambia, kwa hiyo kwa mimi utaniachia 3,000, wewe nitakuachia 2,000 uondoke na nauli yako, au sio? Fresh, upo tayari? Fresh. Akasema fresh. Akamwambia, nguo unazo? Akasema nguo anazo. Kumbe yule dada alikuja, alitumwa na mganga. Tukaingia kwenye maji bwana. Sasa huyu dada alivaa kanga peke yake. Na kanga yenyewe ilikuwa ni aina ya mtandio, yani ya mchujo. Si unajua inaonesha onyesha. Si unajua sasa vijana wakati damu inachemka tena. Ikabidi nimchukue yule dada, kweli tumemchukua na mapira yetu, tumeingia kwenye maji. Mpaka kwenye maji. Si unajua jinsi ya kumwelekeza mtu, lazima umweke kwenye pila, miguu yake ya kunyoshee wewe, afu yeye angalie mbele, unakuwa kama unampush. Sasa katika kumpush push yule dada alikuwa muoga. Nikimpush yule dada anakuja kwa nyuma. Kwa hiyo anakuja kwenye, ananigonga kwenye tumbo. Kwa sababu unajua mwili wa mwanamke ukikugusa unakuwaje? Lazima usisimke na hisia zinabadilika. Kwa hiyo katika kila tunavyozidi kwenda mbele, hisia zangu mimi zinabadilika, ikawa sio tena lengo la kumpeleka yeye kwenye maji na kumrudisha, mimi nikahisi kama nipo na mpenzi wangu yani. Yule dada alichoniambia aishahisi na mwenyewe kwamba mimi nimebadilika. Akaniambia, kakaangu sikiliza, naona hali uliokuwa nayo na uliokuwa unaingia nayo na sasa hivi mpaka sasa hivi hali yako imechange. Sasa cha msingi ninachokuomba, hilo jambo lako fanya kama umelisahau, fanya kama upo na dada yako au na mama yako. Alivyoniambia maneno yale mimi nikashtuka. Nikamwambia, unaniambia nini wewe? Ananiambia, ndo nimeshakwambia hivyo kwa sababu tulichoahidiana mimi nikupe pesa unilete huku. Sio kwamba mimi kuogelea siwezi, ila mimi ni mgeni kwenye hii bahari. Akaniambia, kakangu, unajua mimi naweza nikafanya jambo lolote hapa afu wewe la kukushangaza afu usije kusahau mpaka unakufa. Akaniambia, una uwezo wa kunishangaza mimi, mambo nimeshakutana na wewe, watu kama wewe, watu kibao wenye vitisho. Kwa hiyo niambie kitu, wewe twende tuogelee, tarudi. Akaniambia, kaka sikiliza, Mi sio kama unavyowafikiria watu wengine. Kweli bwana. Akaniambia wewe unataka nikuhamishe? Nikamwambia unihamishe nipeleke wapi? Wakati tupo kwenye maji hapo. Sasa mimi katika vile vitu wakati ni majibishano yanaendelea endelea yale, mara nikajikuta sasa huku kila nikifanya hivi nakuta kama hamna kitu yani. Nikaona da, haya mambo haya inakuwa vipi kweli au? Sasa nikamsukuma kwa mbele kidogo. Sasa kwa kuwa na yeye mwenyewe alikuwa muoga akawa bado amezidi kunibana. Nikamwambia dada, samahani. Mimi kama sijielewi elewi. Nikamwambia hujielewi kivipi? Si nilikwambia wewe. Nikamwambia dadangu samahani bwana. Sasa baada ya kwanza sasa yeye kumbembeleza, yani baada ya yeye sasa mimi ndo kumbembeleza yeye, yeye nikawa nalia mimi, yeye ndo ananibembeleza sasa. Kaka, mbona hivyo vipi? Mbona sasa hivi hauna furaha? Hatuongei tena kwa sababu mimi ni mtu wa michojo tukiwa baharini, si unajua? Akaniambia sasa sikiliza. Wewe kwa kuwa upo hali hiyo, hiyo hali nitakurudishia tukitoka kwenye maji.